Kwenye suala la uchumi au fedha, ni muhimu pia kuangalia huyo mtu ambaye unataka kwenda kuoa au kuolewa naye, namna yeye anavyo manage kipato chake yukoje. Je, ni mtu ambaye ana spend sana? Je, ni mtu ambaye anatumia kupita uwezo wake? Kuna watu wanaenda kuolewa na watu, unakuta mwanaume ni cha pombe, anakunywa mpaka ana madeni kila mahali. Au kuna mtu anaolewa na anaenda kumuoa mwanamke, yeye ni kila anacho, kila hela inayopita mkononi mwake, hakuna, hana kutunza, hana kuweka akiba, yeye ni anatumia mpaka senti ya mwisho. Basi at least atumie mpaka senti ya mwisho katika vitu vya maendeleo, anatumia kwenye vitu tu ambavyo vinaisha na kupotea. So before hujaoa au hujaolewa, ni vizuri sana kwanza, I mean before mtu hajaoa au hajaolewa, ni vizuri sana kuangalia status yake ya management ya pesa hapa ikoje. Je, ni mtu ambaye anaweza kuzalisha hicho kidogo alichonacho? Je, ni mtu ambaye anaweza akatunza? Ni mtu ambaye anaweza ana mawazo ya kuwa na miradi? Ni mtu ambaye ana uwezo wa kutunza pesa? Kwa hata wewe baba unapoingia kwenye ndoa mtaepuka ile migogoro kwamba niliacha mwanamke, niliacha hela, umefanya vitu vya ajabu, umetumia hiki na ile, tangu nimekuoa hakuna mradi wote unaofanya, hakuna maendeleo, tumezidi kuwa masikini. Kwa sababu mtu akiwa na management nzuri ya pesa zake, ni rahisi nyinyi kama familia kukua kiuchumi, ni rahisi nyinyi kama familia kuongezeka kutoka kwenye ile level mlionayo mpaka pale. Ndio maana wanasema mahali popote ambapo amefanikiwa mwanaume, nyuma kuna mwanamke. So hii statement inatoka hapa kutokana na nini? Utunzaji wa pesa. So zingatia sana, lazima uoe binti ambaye ana uwezo wa kutunza pesa, ana uwezo wa kuzalisha na kuiongeza, na lazima pia uolewe na mwanaume ambaye ana uwezo wa kutunza pesa na ana uwezo.